Watumishi hao wanatembea kwenye ukanda wa pwani, wanahangaika kweli kwenye mchanga yani.
Ah, kazi. Ah, kweli.
Ni mambo ya Yesu haya. Baba Chea, nakuona babu natembea.
Kabisa. Naam baba. Kiukweli hapa kazi lazima ipigwe.
Lazima ipigwe.
Ukiangalia tumetembea umbali mrefu, lakini Bwana anaenda kujitolea leo watu.
Ndiyo. Anaenda kufanya mambo yake.
Michanga imenilemea. Tukae hapa hivi. Aye, kasema hapa hapa, ngoja tukae kwa pale kidogo. Maana nyumba za watu ndio hizo. Na huko kweli pwani.
Mtumishi wa Baba.
Baba.
Ah, Baba Mungu anatupenda. Kwa kweli kondoo wake.
Haleluya.
Bagamoyo,
Tunamshukuru Baba,
Tumefika salama.
tumeona kijiji sasa,
Baada ya umbali mrefu hatimaye tumeona kijiji.
na hii ni kwa ajili ya Baba. Lazima watu wakajue Mungu, wamfahamu Yesu Kristo.
Kwa kweli.
Mungu wa kweli.
Baba Eliudi, nakuona hangaika.
Baba wa baba mtaa sio kawaida.
Anataka kuja na mchanga.
Hapo ndo tunaelekea kijiji hapo. Ndo makazi ya watu hayo.
Nasema ni mbali mpaka bado.
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka.
Dada, sema neno moja.
Nimechoka.
Kwa nini umechoka?
Ila kazi itaendelea.
Kazi inatendeka.
Hamna kuchoka kwa Bwana.
Amen.
Amina.
Pole na safari.
Asante.
Mtumishi wa Mungu, mbona viatu mikononi?
Unanichosha.
Ni kazi ya Bwana, ni kazi ya Bwana, usichoke mama.
Tuhakikishe nyumba zote hizi Roho Mtakatifu akishusha uwepo wake tunawapata watu.
Nyumba itakuwa kwa tutembee tu hapo, tunatembea kwa sababu sio sehemu kubwa. Tukianza tu hivi tunaweza tukaanza hivi tukaanzia huko, kwa sababu ni sehemu tunaenda tu mpaka hapo tumeishia pale, tunarudi na watu wakimaliza ile kuna watu kidogo.
Tuangalie tunaanza wapi? Tuangalie tunaanzia wapi?
Kwa tuanzie tupite hivi, tuanzie hivi.
Huko eh?
Tuanzie hivi afu tuje hivi. Kwa tunaweza tukaanzia pale kwenye nyumba za pale tunaenda hivi, kwa sababu tukifika hivi tunamaliza kijiji.
Ah,
Tunarudi hivi, tutapita baharini humo kwenda mpaka hivi, basi watu tukakutana nao hapo tunafika hapo tunakimbia. Sababu wanaendelea safari ya kurudi tayari.
sawa sawa.